Watu wanahitaji wale vizuri, watu wanahitaji wapate ajira, watu wanahitaji wawe na maisha mazuri, mambo ya kuombaomba yaishe, na mambo ya kuwafanya wachache wanakuwa na mali sana halafu wengi wanakuwa na maskini nayo yaishe. Kwa hiyo lengo langu kama kiongozi wenu mlionichagua, na nina uhakika hili ndio lengo la viongozi wengine ndani ya Afrika Mashariki, ni kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wananchi wote ambao ni wako ndani ya Afrika Mashariki. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Arusha na hasa wananchi katika jimbo hili, na ni kweli nampongeza sana Nassari. Nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Ukimwona Nassari sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Kwa hiyo napenda mtoe ushirikiano. Uchaguzi umeisha, tufanye kazi, tuwahakikishie wananchi wetu wanapata yale wanayohitaji. Wananchi wa Holili, wananchi wa Arusha, wananchi wa Afrika Mashariki wana shida nyingi, wameteseka siku nyingi. Lakini kama walivyosema viongozi walionitangulia, nchi zilizo ndani ya Afrika Mashariki ni tajiri. Hatutakiwi kuwa maskini kiasi hiki. Ni lazima tufike mahali tujiulize, nani alituroga? Kama yuko mchawi aliyeturoga ndani ya Afrika Mashariki, sisi tuendelee kuwa maskini hivi? Tukamtafute. Kama ni kumwombea na kumkemea kwa majina yote, basi tukemee na akalegea asiroge tena. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Sudani ameeleza kwamba South Sudan wana madini zaidi ya 22. Wana eneo zuri la kulima, lakini pia wana ng'ombe wengi. Pamoja na kwamba sisi Tanzania tuna ng'ombe milioni 22, tuna wazidi wazidi kidogo wao. Lakini hebu angalia hii leo Sudan, South Sudan ndio wanaopigana wao kwa wao, wanagombania madaraka, wanashindwa kuelewa kwamba madaraka yanatoka kwa Mungu. Nimefurahi kwamba hivi karibuni walikubaliana, Rais Kiir pamoja na Machar wakarudi wakakubaliana, lakini kuna mioyo ya watu ambayo imezikwa, wamepoteza maisha kwa sababu ya ugomvi wao wawili. Ninashukuru kwamba makubaliano hayo ndiyo yametufanya sisi South Sudan tuikubali iwe mwanachama ndani ya East Africa Community. Ni matumaini yetu hawatagombana tena. Matatizo yako mengi, hata Burundi, hata Tanzania tunayo matatizo yetu, hata Uganda wana matatizo yao, hata Kenya wana matatizo yao, hata Rwanda wana matatizo yao. Wakati umefika kwa sisi viongozi ambao tumepewa dhamana ya wananchi wetu tunaowaongoza kuhakikisha tunashiriki kikamilifu katika kuyaondoa matatizo yaliyo ndani ya nchi yetu, ili wananchi hawa ambao tumechaguliwa kuwaongoza waweze kufaidika matunda ya haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi na haki ya kupata maendeleo yao. Na hiyo ndiyo dhamira yangu, na bahati nzuri viongozi hawa mnaowaona wamenichagua mimi ambaye nimekaa miezi mitatu tu ndani ya serikali kuwa mwenyekiti wao, na ninawashukuru sana, pamoja na kwamba wamenipa jukumu kubwa. Nilitaka mimi niendelee kutumbua majipu yaliyoko katika nchi yangu. Sasa wamenipa kazi nyingine ya kuyaangalia angalia majipu hata katika sehemu nyingine, lakini nina uhakika Mungu atanisaidia na ninyi mtaendelea kuniombea ili Afrika Mashariki iweze kwenda mbele. Hapa Arusha tulikuwa na viwanda vingi, leo havifanyi kazi. Tanzania kama ilivyo South Sudan, Tuna madini ya kila aina, lakini tujiulize, haya madini yanawafaidi wa kina nani? Nenda Mererani pale kuna madini ya Tanzanite, lakini kawaangalie watu wa Mererani maisha walionayo ni ya ajabu. Kwa hiyo ni lazima sisi wote kwa pamoja, kwa umoja wetu, tusimame tuangalie wapi tulikosea na wapi tunatakiwa kufanya masahihisho kwa ajili ya kuenda mbele. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Arusha, tujenge umoja wetu. Hakuna mahali popote patakapoweza kutokea maendeleo kama sisi hatuna umoja wetu. Kama sisi tutaendelea kubaguana, mara huyu CCM, huyu Chadema, sijui wewe dini gani, wewe kabila gani, hatutafika. Tujenge umoja wetu kwa pamoja. Tukianza kujenga umoja sisi ndani ya Tanzania, Wakenya wakajenga umoja wao ndani ya Wakenya, Uganda wakajenga umoja wao ndani ya Waganda, Rwanda wakajenga umoja wao ndani ya Rwanda, Burundi ikajenga umoja wao ndani ya Burundi, South Sudan wakajenga umoja wao ndani ya South Sudan, na baadaye tukakombaini wote pamoja, tutafika mbali sana kwa maendeleo. Na nina uhakika kwa kufanya hivyo Mungu atatusimamia, na nchi zetu hizi ndani ya East Africa Community zinaweza ikawa mfano wa maeneo ambayo watu wake na nchi yenyewe zikawa matajiri kuliko hata kule wazungu. Tukiamua tutaweza. Wito wangu kwenu, tubadilike. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mradi huu ni ushahidi mwingine wa mshikamano mzuri ulioko ndani ya East Africa Community. Na ndiyo maana nimeanza kwa kuwashukuru sana African Development Bank ambayo inawakilishwa na ndugu Gabriel pamoja na balozi wa Japani, ambao kwa umoja wao wamechangia kiasi kikubwa cha kuamua kujenga kilomita hizi zote. Tunawashukuru. Lakini katika nchi zote hizi sita ndani ya jumuiya kuna transport corridors ambazo zinatakiwa zitengenezwe kwa barabara za lami. Kwa Tanzania asilimia 93.7 ya mizigo yote inasafirishwa kwa kutumia barabara. Ninazungumza hivi kwa sababu nimekuwa kwenye sekta ya barabara kwa miaka 15. Ninafahamu maeneo mengi. Ninafahamu barabara zilivyokuwa. Na Mheshimiwa Museveni amezungumza mpaka Sekenke na wapi kule. Sasa hivi Mzee Museveni ukipita pale hutajua kama umepita Sekenke kwa sababu ni lami tu, wala hutabadilisha gia ya gari yako. Katika transport corridor hizi lazima nchi zote ndani ya Afrika Mashariki ziunganishwe kwa barabara zinazopitika. Na ndiyo maana tunaweza tukafanya biashara vizuri. Mtu atoke Mombasa aende Nairobi, aende mpaka Moyale, aunganike pia aende mpaka Jinja, Kampala, aende mpaka Rwanda, aende mpaka Bujumbura. Lakini mtu aweze kutoka Kampala aje apite Mtukura, apite Rusaunga, apite Kigoma, aende Tunduma kwa kupita kwenye barabara za lami. Watu wawe wanaamua atoke hapa Arusha aende Namanga, aende Nairobi kwenye barabara za lami. Tumeanza. Ninafikiri Mungu atatusimamia tufike mahali pazuri. Tunachowaomba wananchi wa ndani ya East Africa Community, muwe watulivu. Tumeamua na nina uhakika tutafanikiwa. Na ndiyo maana katika maazimio yetu tuliyoyapitisha jana ni pamoja na kuifanya nchi za Afrika Mashariki zijenge viwanda, viwe na viwanda. Asilimia karibu 63 ya vijana walioko ndani ya Afrika Mashariki hawana ajira na ni vijana. Ni lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya kutosha. Hakuna sababu pamba inalimwa hapa au inalimwa Jinja, inasafirishwa inaenda mpaka Ulaya, ikatengenezwe hiyo pamba, itengeneze nguo, ile nguo ikavaliwe na wazungu, Akishaichoka ailete huku, halafu na sisi tuje tuvae, wakati pamba imetoka huku. Ni lazima tubadilishe hiyo mentality. Ni vyema sasa tufike pamba ikishalimwa hapa, itengeneze nguo hapa, tupeleke marobota ya nguo wakavae wazungu, wakishachoka nazo wakayatupe huko huko, sio kutuletea sisi huko. Ni lazima ifike tunapochimba madini yetu, kama ni madini ya chuma, chuma kile tukakiprocess katika hatua zote, tutengeneze hayo magari, tuyasafirishe wakapande kule wengine, sisi tupate pesa. Hiyo ndiyo jukumu letu. Haiwezekani Tanzania ambayo kwa sasa hivi ni ya pili kama sio ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu. Unachukua ngozi ya Wamasai tena unaiuza kama raw material, unaipeleka kule, wanakwenda kuprocess kile kiatu kizuri wanavaa wao, sisi wanatuletea kiatu cha magamba ya miti, unakivaa baada ya siku mbili kimeshachanika. Ni lazima tubadilishe hiyo mentality, na ndiyo maana tunawaomba ndugu zetu ndani ya jumuiya ya East Africa Community, ninyi wananchi mkiamua, sisi viongozi tutaweza. Mkitupa sapoti tutaweza. Mkituombea tutekeleze yale tunayotakiwa kuyafanya tutaweza. Msipotusaidia hatutaweza. Na ndiyo maana kwa Watanzania wenzangu tumekuwa na hatua ndogo ndogo ambazo tumeanza kuzichukua za kuwashughulikia watu ambao walinemeka kwa wakati wao, wakawatesa Watanzania wengi na wala hawajafika kuwa wengi, kwa sababu idadi yangu mimi nataka hata wakifika 2000 sawa tu, ili kusudi Watanzania milioni 50 wafaidike. Lakini tumeanza kusikia wale waliokuwa wanafaidi nao hao wameanza kulalamika lalamika, wakashindwe wakalegee. Watuache tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania waliokuwa wanyonge.